Ni msiba mkubwa jijini Mwanza. Mwanamke maarufu jijini humo aitwaye Swalia ameuawa kwa kupigwa risasi na mumewe usiku wa kuamkia Jumapili ya Mei 29. Tukio hilo limetokea nyumbani kwa mwanandoa hao huko Buswelu. Taarifa kutoka kwa rafiki wa karibu wa marehemu ambaye hakutaka lake litajwe na alizungumza akiwa msibani huko nyumbani kwa marehemu huko Kilumba jijini humo, zimedaiwa kuwa mumewe wa Swalia aliyejulikana kwa jina la Saidi alichukua uamuzi huo kutokana na kile kilichodaiwa kuwa ni wivu wa kimapenzi. Amesema Swalia alienda kuangalia mpira na akachelewa kurejea nyumbani. Mumewe hakufurahishwa na tendo hilo, kuchelewa kurudi nyumbani, hivyo kukazua gumzo na ugomvi baina yao wawili hao, hicho kikapelekea mpaka mumewe Swaila kushikwa na hasira na kumfyatua risasi mkewe Swaila. Rafiki huyo wa karibu amesema Swaila alifyatuliwa risasi 7 za kichwani na hapo hapo akapatwa na umauti. Swaila alikuwa ni makeup artist wa jijini Mwanza. Ni tukio la kusikitisha sana na la kuogopesha sana. Ni ujasiri gani mwanaume aliupata mpaka kuamua kufanya uamuzi mgumu sana wa kumfyatua risasi mkewe wa ndoa? Ni kitendo ambacho ya kughafilika sana mpaka kuamua kumpiga risasi mkewe. Hili liangaliwa vizuri, kukabidhiwa risasi watu ambao hawawezi kustahimili hasira zao na kupelekea mpaka kusababisha vifo vya watu. Napotokea tatizo, mkae chini myamalize, mambo mengine yaendelee. Ikiwezekana jipatie nafasi ya kwenda kufuatilia, je, ni sahihi alikuwa sehemu hiyo au hakuwa sahihi? Ndio huamua kufanya maamuzi, lakini sio maamuzi ya kupiga risasi. Nikujuza tu, hii ni Ayoma TV. Usiache kutembea katika YouTube channel yetu Ayoma Media, kusubscribe, kushare, kushusha comment yako pale chini ili kupata update zote zenye ukweli na uhakika. Lakini vile vile usiache kutembea katika peji zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa kutufollow Ayoma TV. Ciao.